Naitwa Ahmadi Hatibu Faki kutoka Kifungo. Mheshimiwa mgombea dau, mimi nitatumia hapo kati. Nahodha anapopewa mashua haoni mbele anapokwenda mpaka ashuke, kwa sababu tulikupa miaka 5 hukufanya kama ulivyodai. Unasema wewe mambo yanakwenda barabarani kwa kushika mwenzio, wewe umepaona wapi ulipopaona
Kabisa. Na mimi nitalirudia ili kila mmoja apate ufahamu, tuwe na ufahamu wa pamoja, sawa eh? Anasema tulikupa nafasi kama hii 2020, 15 mpaka 2020. Sasa kwa kukaa kwako nje, kitu gani ambacho umekiona hakijaenda sawa mpaka unataka kurudi? Sawa eh? Wakati mwinginewe labda niseme ni swala la ufahamu. Ndugu zangu, tulianza na kusema hapa tunaikuta Mafia ina shida ya usafiri, sawa? Mafia hakuna usafiri, tunasafiria magogo. Nimepambana, nimepambana, tumepata chombo, chombo kimekuja, lakini hivi vyombo vitakiwa viwe viwili ili shida ya watu kulala Nyamisati iishe. Sasa chombo cha pili nimekiacha kwenye hatua ya manunuzi. Chombo cha kwanza kimeshafika, chombo cha pili kiko kwenye hatua ya manunuzi kwa muda wa miaka 5 hakijakamilika. Ndio hapo nasema naoza, niko kwa pembeni naona tunakwenda wapi? Kuna anayependa hapa kulala Nyamisati siku 3? Kuna anayependa hapa akaya analanguliwa tiketi kila siku pale? Sasa tunasema tulichokiona kimojawapo ndio hicho, tuhakikishe kwamba inakuja meli ya pili na ya tatu na ya nne. Niseme nisiseme? Ndugu zangu, tena mshukuru sana ndugu yangu kwa kuniuliza swali. Kwa taarifa yenu, tunahama na huko Nyamisati kwenyewe, tunakwenda zetu Kisiju Dindini, tunajenga gati pale na tunaweka vyombo pale. Kuna kitu labda nikiseme hapa, lazima nikiseme. Hii miradi miwili iligongana. Kuna mradi ambao sikuuelezea. Kuna mradi pale wa gati pale Nyamisati. Pale Nyamisati kuna gati. Zamani tulikuwa tunashuka kwenye matope pale, sio? Nilipoingia mimi nikasema hapana, lazima watu wapande kwa heshima na adabu. Hakuna kupania nguo. Inafika wakati hata ukisafiri na mkweo inakuwa tabu, zinapaniwa nguo, mtu anakata kuingia kwenye chombo, sio? Au tumesahau? Sasa tukajenga gati pale, milioni 18 gati ile limejengwa. Lile gati mkandarasi anafika site tu, serikali ikaanzisha mradi wa kufua umeme kule kunaitwa Mloka kule, Stiglas wanaita Rufiji juu kabisa. Ule mradi wa umeme unazuia maji. Unajua ukitaka kufua umeme ule mto ule unauchepusha, alafu maji yale unayazuia, yakiwa mengi ndo mashine zile zinafua umeme. Walipoziba kule, huku chini huku mwisho sasa, maana mto wenyewe ndio huo unakumalizikia huku Nyamisati, kina kimepungua. Kwa kuwa kina kimepungua, tumejikuta sasa hivi tuna boti, tuna meli ile ya kisasa, tuna gati, lakini bado tukiwauliza hapa mtalalamika kwamba mbona safari zetu hazina uhakika. Kuna wakati meli inatoka saa 2, kuna wakati meli inatoka saa 4, sio? Kuna wakati inatoka saa 6, kuna wakati saa 9 alfajiri, kuna wakati saa 6 mchana, sio? Wanafanya vile kwa sababu kina cha maji pale kwenye mlango, maji yakitoka kinapungua, dude lile linakwama, na linakwama kwa sababu ule mradi wa juu kule unaathiri huu mradi wa huku chini. Tukasema sasa ipo haja tunahamisha kabisa, peleka pale Kisiju Dindini pale, jenga gati jingine. Jamani mliponipa mimi 2015 ile kulikuwa na gati pale Nyamisati? Na mashaka na mimi kuleta gati.
Kinipa mimi gati pale najenga pale Dindini Kisiju, na pale sio gati la mto, lile ni gati la bahari. Kwa hiyo pale hakuna habari ya maji kusema kwamba kuna mafungu sijui kuna nini. Chombo kinakwenda kinafunga pale. Tutakuwa na ratiba yenye kuaminika. Boti inaondoka au meli inaondoka Kilindoni saa 1, ndiyo siku zote hivyo hivyo. Hakuna sijui saa 9 alfajiri. Kama inaondoka saa 9 alfajiri, mtu kwa matakwa yake mwenyewe na chombo chake. Lakini kutakuwa na vyombo ambavyo vinakuwa na kalenda yake na ratiba yake yenye kuaminika. Hiyo ndiyo sababu ya kuhamishia gati lile kulipeleka pale Dindini. Na baada ya hapo ndio tutakuwa na uwezo wa kupata hata zile boti zinazokwenda kwa kasi. Unajua kwa nini boti zinazokwenda kwa kasi haziingii kule Nyamisati? Kwa sababu kule ni mto, sio? Na ule ni mto unakuwa na matakataka, unakuwa na matope, unakuwa na majani. Kwa hiyo mashine za kisasa zile ambazo zinatumia hewa kuvuta, kusukuma chombo, zikiingia kule zinakufa mara moja. Kwa Kisiju Dindini tatizo hilo halipo. Ndugu zangu, nawaomba sana sana sana, nipeni ridhaa yenu niende nikawajengee lile gati na tuweke pale chombo cha kisasa. Hilo ni moja. La pili, ndugu yangu anasema umesahau nini? Hiyo miradi yote niliyoiacha imekwama. Sasa leo X-ray liko pale linakufa, linaanza kutengeneza mtandabui, wanaanza kujenga kwa kifaa kidogo tu cha kutengeneza. Suala la umeme lenyewe halijakamilika. Hapa tukiuliza mmoja mmoja hapa, kila mtu atakuwa analalamika kwamba kitongoji changu bado nguzo 5, kitongoji changu hakina umeme. Si zipo hizo au umeme umekamilika ni hiyo Mafia yote? Mimi nataka niwaambie ile 2015 mpaka 20 tumetandika umeme vijiji 20, kisu kimoja miaka 5 tashinda vitongoji vitatu vinne. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kumalizia ni kwamba bado kuna kazi ya kufanya. Kuna mambo tumeacha hayasogei, yako pale pale, vinginevyo pengine yanarudi nyuma, na ndio maana tukasema narudi tena hapa, naomba ridhaa yenu kwa ajili ya kupeleka Mafia mbele. Asante.
Katika kata hii ya Baleni. Naomba kumuuliza mjumbe aliyomaliza sasa hivi mazungumzo yake kuhusu swala zima la Kutaiba. Tulikuwa na taasisi hapa inaitwa Kutaiba ambayo tulikuwa tunaweka na kuchukua, yaani maana tunawekeza afu kukopa. Lakini taasisi ile imekuja kuvunjika ghafla, na baadhi ya watu kuna pesa zetu zimepotea mpaka sasa hivi hatujazipata, na ile taasisi ilikuwa kwenye wakati wake. Je, hili nalo likoje? Naomba nipate majibu kwa mheshimiwa.
Majibu.
Na mimi nitakuongezea kidogo kwenye swali lako ili liwe tamu zaidi. Anauliza swali, wakati wa kipindi chako cha uongozi kulikuwa na taasisi inaitwa Kutaiba, taasisi ya kutoa mikopo. Imekwenda ile taasisi imeacha kutoa huduma na hela za watu zimo mle zimepotea. Unataka kutuambia nini? Sawa eh? Au sio swali lako hilo? Sasa ndugu zangu, mimi nataka niongezee kwenye swali lake ili liwe tamu zaidi, sio? Kwamba hii taasisi inayoitwa Kutaiba sio tu kwamba ilikuwepo wakati mimi nikiwa kiongozi, bali pia mimi nimetia mtaji mle. Sawa eh? Na ndio maana wengine wanasema ya kwako. Mimi nimetia mtaji mle milioni 100. Sasa swali lake, nini hatima ya haki za watu? Tunajibu. Ile taasisi kwanza inamilikiwa na wanaita Baraza Kuu la Taasisi mbalimbali, sijui na nini, sio BAKWATA, kuna Baraza Kuu la taasisi gani, sikumbuki jina lake vizuri, ndio wanaomiliki ile Kutaiba na iko nchi nzima. Mafia hapa wakafungua tawi. Walipofungua tawi Mafia hawana mtaji. Ndio kipindi hicho mimi nimeingia madarakani, nikaenda nikawaongea, nikaona Mafia, mimi nimevutiwa sana na Huu mpango wenu kwamba hii ni taasisi inayotoa mikopo bila ya riba. Mafia wengi, asilimia zaidi ya 90 ni Waislamu. Hawa kwao riba ni haramu. Na mimi kila ukicha watu wanakuja nyumbani kwangu na vijana wao, mheshimiwa, kijana wangu huyu akipata bodaboda huyu bwana, na mimi bwana nita mambo yangu mazuri. Kijana wangu huyu msaidie hiki, kijana wangu huyu mpe mtaji, huyu sijui mfanyie hivi, sawa. Nikawa mimi hayo kuyafanya hayo yote, na huku mnafanya kazi ya ubunge itakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo nikaenda kuwafuata Kutaiba. Nikamwambia Kutaiba, mimi nitakupeni pesa. Na pesa zenyewe nimewapa kwa maana ya kuwapa mapikipiki. Nikawapa mapikipiki 50. Nikawachukua mapikipiki 50 haya. Thamani yake wakati ule, thamani yake ni milioni 2. CCM oye! Sio milioni 200. Milioni 2 pikipiki moja. Kwa hiyo mara 50 ni milioni 100. Sasa wakachukua, nikamwambia mimi sitaki faida yoyote. Mimi ninachotaka wakopesheni vijana wa Mafia wanaotaka kujiendeleza wapate kuendesha maisha yao na wazee wao. Mimi nitakachofanya sana sana ni kumthamini. Mtu akija nyumbani nataka pikipiki, naambia lete fomu, mimi naandika pale, msaidieni. Pesa mkipata, faida mkipata, zirudisheni mle mle zizunguke, ili watu wengi waweze kunufaika. Tunaelewana hapo eh? CCM oye! Kilichotokea, dude lile likaanza kuwa kubwa. Kuna wakati nimekwenda pale wakasema mtaji wetu umeshafika milioni 700. Nikamwambia acheni basi habari ya kutoa pikipiki sasa hivi, tanueni uwigo. Wakaanza kutoa mikopo, wakaanza kutoa vyombo vya ujenzi, vifaa vya ujenzi, kabati, simenti, wengine wanakopa magari, wengine wanakopa mashine za boti, wengine wanakuwa wanakopesha nyavu. Kukawa jambo limekuwa kubwa sana. Sasa kilichotokea, kwa sababu kama nilivyosema, ile taasisi makao makuu ni Dar es Salaam, wenye taasisi yao huko Dar es Salaam wakakorofishana. Walipokorofishana, msajili ambaye amesajili ile taasisi akaja akavunja uongozi wa makao makuu, akaweka uongozi mpya. Wale uongozi mpya walipokuja, wakaja Mafia wakasema, Mafia tunafunga akaunti. Wakasema, tukawaambia Mafia akaunti mnafunga, lakini hela sio za kwenu. Mimi binafsi ndio kwenda mpaka kwa waziri. Waziri akasema, ndugu yangu Dau, wewe umejenga nyumba kwenye kiwanja cha ukweni, hela kweli umeweka, lakini taasisi sio yako, na ishatokea ubadhirifu. Wakati huo mimi ndio nimetoka madarakani yalipoanza mambo hayo. Kwa hiyo baada ya pale sasa, baada ya pale kilichofuata, hatua za kisheria zikaanza kuchukuliwa. Naamini wamo muathirika miongoni mwenu hapa. Wakajikusanya wakafungua kesi pale mahakama ya Mafia. Wale viongozi wakakamatwa wakatiwa ndani, ili nini? Warudishe fedha za watu. Sasa nataka nikwambieni, mimi siruhusiwi kutaja majina hapa, naona utaratibu hauniruhusu kutaja majina, lakini hao viongozi wenu hao ndio walokwenda kuwachukulia dhamana wale, na viongozi wengine wakubwa wa CCM ndio waliofanya hiyo dhulma. Wanalindwa. Nasemaje na njama? Wanalindwa. Jumatatu niingizeni mimi, mtasikia na hela zenu mtazipata. Tutauza mpaka nguo zao za ndani. CCM oye!
Swali la tatu.
Mimi na swali moja tu kwako. Mwaka 2005 nadhani ulikuwa unafanya vikao kama hivi vya kuomba ridhaa, na sisi wananchi wa Mafia hususani kata ya Baleni tulichangia, na ulituahidi vitu vingi mno, lakini kikiwemo, kumbukumbu yangu inanipa moja ya bandari ya Dindini. Tutapokupa miaka 5 basi tunaanza na kuondoka na bandari ya Dindini. Leo unasimama tena uwanjani Unatuambia tukupe miaka 5 tena utatujengea bandari ya Dindini. Je,
Na mimi kwenye project yangu nilisema tutajenga bandari Nyamisati na tutajenga bandari pia Dindini. Kilichotokea, kwa sababu mjenzi wa bandari zote na mmiliki wa bandari Tanzania hii ni taasisi inaitwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, inaitwa TPA. Na nikafanya hivyo, nikaenda kuongea nao, wakasema bwana, sisi tutajenga bandari zote mbili, lakini ngoja tuanze na bandari ipi kwanza unaiona wewe nyepesi, kwa sababu watu wengi wamezoea bandari ya Nyamisati. Kwa hiyo tutakujengea gati la Nyamisati, likishakamilika gati la Nyamisati tutahamia na gati la Dindini. Kwa hiyo tukahangaika na bandari ya Nyamisati kwa maana ya gati la Nyamisati. Limejengwa halijajengwa? Lipo halipo? Likakamilika lile bilioni 18. Na ujenzi wa gati ndio haya tunayasema, sio kitu ambacho unaweza ukasema asubuhi jioni ikajengwa, ni mchakato mrefu sana. Kwa hiyo tukakamilisha gati la Nyamisati, tukakamilisha na chombo chake cha kwenda Nyamisati. Sasa tunataka kugeukia twende huko kwenye ahadi ya pili, muda umeisha, tukaambiwa pumzika. Sasa nimeangalia bado naona ni mimi peke yake ninaweza nikawatoa watu kule Nyamisati nikawarudisha Dindini, kwa sababu ahadi ile ipo na ile ya mwanzo nilishaikamilisha. Hii nyingine ndio nyepesi zaidi kuliko hata ile ya mwanzo. CCM oye!
Maswali yamekwisha, omba kura.
Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, siku ya Jumatatu ndio siku ya ukombozi ya Mwanamafia. Tulisema hapa tulipoanza, jamani, jahazi limechanika Tanga, mimi na nyinyi tusaidiane sasa. Niungeni mkono, niungeni mkono tufunge Tanga jingine, wala sio tushone. Kushona halitoshi jamani, wazungu wanasema liko beyond repair, yaani hiyo halitengenezeki. Nirudisheni mimi nije kufunga Tanga jipya, chombo chetu kirudi katika safari. Jumatatu, kina mama, kina baba, vijana, ninawaomba sana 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 tuiokoe Mafia. CCM oye! Kazi yako iwe unachukua unaweka. CCM oye!